Nyumba. Don't be surprised, wacha tujue mengi kuhusu biashara yake. Join me, Pauline Ng'ang'a. Habari yako tena?
Niko salama.
Aha. Haya, tueleze kwa majina unajulikana kama nani?
Kwa majina najulikana kama Faith ama Wamasha. Hiyo ndio majina najulikana hapa kwa mtaa.
Oh, Wamasha.
Wamasha.
So naweza tumia Faith ama Wamasha.
Unaweza tumia Faith ama Wamasha.
Wamasha, kazi yako ulianza lini?
Yes. Kazi yangu imekuwa safari refu sana. Ni safari ya karibu miaka 3 kama sijafungua hii kazi. Nimekuwa tu nikijipanga polepole ndio niweze kufungua hapa. Lakini hapa niko na almost a year ndio nimefungua hapa.
Which means did you use for you to raise your money to start this business?
Njia ni mingi nilizotumia. Ya kwanza nilijaribu kusave. At least unajua mama akipewa pesa na mzee, lazima unaficha ficha kitu.
Ukweli.
Kama ni kachumvi najaribu kupima pima, kama ni ya 20 nanunua ya 10 na save hivyo.
Hautumii. Aha.
Bado pia nilisaidiwa saidiwa na watu wa familia kidogo, waniwezesha kununua machine.
Mhm. Oh. Mhm.
Na nawashukuru juu waliweza kunibuyia machine. Kutoka hapo hizo zingine nijipange, nijikakamue.
Wow. Hapo ni ukweli. Fanya kazi kwa bidii.
Fanya kazi kwa bidii.
Ni changamoto zipi unazopitia unapofanya hii kazi?
Changamoto acha nikwambie ni mingi, juu sometimes unaenda kufanya kazi, huna pesa za kununua material, customer amekuja na pesa kidogo, material ni expensive kuliko venye ulikuwa unatarajia.
Aha.
Sometimes unakuja unapata machines zimeharibika, huna pesa za kutengenezesha, customer ako hapo anakuongojea.
Ushauri upi utapea wale hawana kazi pale nje?
Ushauri wenye naweza wapatia haswa akina mama walio hapa mjini, mtu asikufe moyo. Na pia ukipata kazi tu kidogo, wewe unafanya, usiangalie kazi ni aina gani. Hata kushona, si watu wengi wanafikirianga kushona ati lazima ukue ni watu wenye hawajasoma. Haimaanishi hivyo.
Hapo ni ukweli.
Kuna watu wamesoma na bado wanafanya hii.
Wanafanya kazi.
Kwa hivyo tusibague kazi.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Na kama ndio njia utapata pesa nayo, usiangalie tu hivi ama unaacha. Pia wenye wamesoma wanafanya hii kazi. Wengine wako na madegree manini na wanaifanya.
Kweli.
Juu saa hizi ukichagua kazi, mambo yatakuonyesha venye inabidi tu ujiajiri.
Inabidi tu jiajiri kwa sababu
Na kujiajiri, by the way, it's the best option siku hizi.
Wow.
Huna stress, ukisikia kufungua saa 5 ni kwako, ukisikia kufungua saa 2 ni kwako.
Hapo ni ukweli kweli. Juu watu wanasemanga kazi mzuri ati ni wale wamesoma, wale wamepita, lakini hapo si ukweli.
Pia mimi nitasema kwangu huwa naekelea chakula kwa meza. Kama wamama wengine wanaenda kwa ofisi.
Kwa ofisi
Na nafurahia kuwekelea chakula kwa meza, si mchezo, na ni kazi ya mikono yangu.
si mchezo.
Nafurahia sana.
Hapo ni ukweli. Tueleze mitandaoni tunaweza kupata aje? Facebook, WhatsApp, Twitter, ndio wale wanaokuona pale wanaweza kupata kwa urahisi.
Kwa mtandao niko kwa WhatsApp, na WhatsApp namba yangu natumia 0706 222 183. Kwa Facebook pia unaweza nipata Faith Njeri.
Nayo hii tutaitumia wapi? Inatumika wapi?
Hii ni neti ya kitanda, muundo wa kisasa, ni za vitanda, kitanda size yoyote yenye mtu anataka, ziko, kala yoyote yenye unasikia uko unataka, ziko.
Oh. Mhm.
Tunaona venye kwa maridadi maridadi.
Naona iko sawa kabisa.
Na umaridadi ni wenye unachagua, ziko za aina mingi.
Hata kala ni wewe unachagua unatengeneza.
Kala ni yenye unataka, kama taste yako ni blue iko, kama taste yako ni pink kama hii iko, chenye unataka.
Pink. Oh. Sasa hii inachukua muda upi ndio umalize?
Hii inaweza chukua masaa 2 kama niko na material zenyewe hapa.
Masaa 2.
Masaa 2 ikuwe kitu rembo, kitu ukiweka kwa kitanda comfortable.
Wow.
Inarembesha kitanda mpaka wewe unasikia huwezi amka tena.
Asante, nimefurahia sana kuungana nawe, umetueleza mengi kuhusu vile unatengeneza na umetueleza pia kazi ni kazi na tusibague kazi. Till next time, asante sana.
Na mimi nimeshukuru sana na karibuni mkuje mnunue, mnipromote. Tukuze hii nchi. Unaona bado mimi ni mwanarika.
Tutakuja. Ukweli.
Tutengeneze taifa.
Haya, nimefurahia sana.
Na mimi nimefurahia sana, nashukuru.
Haya.
Na mbarikiwe.
Mtazamaji, umeona tumekuwa na mfanyibiashara wetu anaitwa Faith ama Mama Masha, ndivyo ametueleza. Umeona hizi vitu, mimi nilikuwa nadhani anatengeneza kwa siku 2 ama siku moja, lakini inachukua muda mfupi kabisa. Pia ana take 2 hours na hizi zingine ana take too little time. Until next time, this is Hustle Bomba. Join me, Pauline Ng'ang'a. Bye bye.